Idara ya uhamiaji mkoa wa Pwani imewakamata wahamiaji haramu 46 tarehe 9 mwezi wa 6 2021 mida ya saa 8 mchana, ambapo ilikuwa ni maeneo ya Razaba wakiwa wamejificha kata ya Makurunge wilaya ya Bagamoyo wakisubiri kusafiri na kutelekezwa hapo bila wenyeji wao ambaye ni Mtanzania. Hayo yameelezwa na afisa uhamiaji mkoa wa Pwani Kamishna Msaidizi wa uhamiaji Omary Hassani kuwa wahamiaji hao haramu kutokea Ethiopia ambao ni jinsia ya kiume wenye umri kati ya miaka 18 na 30 walikamatwa wakiwa wametelekezwa katika eneo hilo la Razaba baada ya kushushwa katika maboti waliotoka nayo mwambao mwa nchi jirani na baadaye kutembea kwa miguu mpaka walipokamatwa sehemu walipokuwa wamejificha, na hatua za kuwafikisha mahakamani leo zimekamilika.
Jana tarehe 9 mwezi wa 6 2021 tulikamata wahamiaji haramu 46. Wote ni raia wa Ethiopia na wote ni wanaume. Wahamiaji haramu hawa walikamatwa katika eneo la Razaba, kata ya Makurunge, wilayani Bagamoyo. Kwenye vichaka. Wamefichwa kwenye vichaka wakisubiri usafiri kuelekea wanakoelekea huko South Africa. Na sisi baada ya kupata hiyo taarifa tulifika eneo lile tukazifanyia kazi kwa haraka, na bahati nzuri tuliwakuta, tukawaarrest na tukatafuta usafiri wa kuwaleta huko. Taarifa tuliyotoa juzi ilisaidia, na tumekuwa tukisisitiza kila wakati kwamba Watanzania washiriki kulinda usalama wa nchi yetu, na ndio maana safari hii tumewakuta wenyewe. Hizi taarifa tumezipata kutoka kwa wananchi wema na tukazifanyia kazi kwa haraka, na sasa tunao mikononi mwetu na hatua tutazichukua dhidi yao.
Na vile
Hatukumkuta Mtanzania yoyote kwenye tukio hili.
na vyombo ambavyo viliwaleta na kuwabwaga hapa wakuondoka au vingine navyo mlivikuta?
Vyombo hatukuvikuta kwa sababu tulipofika kwenye eneo la tukio tuliwakuta hawa wenyewe 40, walikuwa 43, lakini tulikuwa na taarifa ya 47. Kwa hiyo watatu wakawa hawapo, wanne wakawa hawapo, lakini katika sakasaka yetu tukawapata wengine watatu, mmoja bado tunaendelea kumtafuta.
Aidha, Kamishna Msaidizi Omary amewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa juu ya uwepo wa wahamiaji haramu wanaosafirishwa au wale wanaohifadhiwa, lakini pia wale wanaohusishwa na biashara ya kuwasafirisha kuacha mara moja.
Tumejipanga kudhibiti wahamiaji haramu kuingia nchini, na tunaamini kwa kutumia taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa watu wetu wa mkoa wa Pwani tutawadhibiti na hawatopita kwenye mkoa wetu, hawatovuka. Kwa hiyo ni imani yangu, ndio maana nikasema nawaomba wakazi wa mkoa wa Pwani wazidi kutupa taarifa na sisi tutazifanyia kazi kwa haraka na kwa usiri mkubwa.